Ambacho kinakuzuia usipate uponyaji. Kuondoa, kuna kitu kinazuia. Sawa mpendwa?
Amen.
Ili wewe unaombewa kila siku lakini upokee uponyaji, kipo kitu. Unahubiriwa kila siku lakini ubadiliki, kipo kitu mpaka ukiondoe. Ukikiondoa utaona ambacho kinakuzuia usipate uponyaji. Kuondoa, kuna kitu kinazuia. Sawa mpendwa?
Amen.
Ili wewe unaombewa kila siku lakini upokee uponyaji, kipo kitu. Unahubiriwa kila siku lakini ubadiliki, kipo kitu mpaka ukiondoe. Ukikiondoa utaona umefunguliwa, maisha yako yamesonga mbele. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Amen.
Amen.
Na pia uwe mwepesi kuyaishi maneno ya Mungu unayofundishwa, wala usiwe na hofu wala wasiwasi kwa jambo linalokuumiza moyo. Yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, atusaidie, atuokoe. Wewe na watoto wako na wajukuu wako na familia yako, na wewe mwenyewe uishi maisha ya afya njema ambayo haitakupa mawazo mengi, huzuni mwingi.
Amina.
Hebu tuende kitabu cha Yohana sura ya 11. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 38 mpaka 44. Nasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, maana yake Lazaro, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia, nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mwambie jirani yako, mfungueni mwache aende zake. Mwambie, mfungueni mwache aende zake. Haleluya. Wangapi katika miili yao hawako salama? Mwili wako unausikia unauma, unasikia vichomi, unasikia kifua kinajaa, unasikia gesi tumboni, unasikia miguu kama inawaka moto, unasikia kichwa kama kinauma, unasikia mishipa kama inauma. Hebu nyosha mkono, kila mmoja mwenye tatizo lake, na Yesu yuko hapa leo ili atende miujiza. Ni haki yako kuponywa. Ni haki yako kusamehewa dhambi. Ni haki yako kufunguliwa. Ni haki yako kupokea amani. Ni haki yako kuwasamehe waliokukosea. Ni haki yako kutokumwogopa shetani, kwa sababu umepewa silaha za kupambana na shetani ili upate kumshinda. Alikuwepo mtu mmoja Bethania anaitwa Lazaro, na huyu Lazaro alikuwa rafiki Yake na Yesu. Mpendwa, kumbuka kuna urafiki wa aina mbili. Kuna urafiki ule wa kutoka ndani ukampenda mtu hata kama hana kitu. Kuna wengine wana urafiki, akimwona mtu ana vitu ndiye anajua ampende, ni rafiki yake. Nazungumza upendo wa agape wa kutoka ndani, hata mtu kama ana mia wewe utampenda, hata mtu kama ana vitu wewe utampenda. Haleluya! Yesu alimpenda sana Lazaro, akasikia habari kwamba Lazaro tayari amekufa, na akafunga safari kwenda pale Bethania ili aweze kuangalia. Wakati Yesu anaingia pale, ndugu zake walikuwa na huzuni. Mariamu, wakina Martha walikuwa na huzuni. Martha na huzuni mkubwa sana. Na hata wakati anampokea Bwana Yesu, napenda unisikilize kwa muda mfupi. Wakati anampokea Bwana Yesu alimwambia karibu, lakini kaka yangu amekwisha fariki. Lakini akazungumza maneno haya, kama ungelikuwepo ndugu yangu Lazaro asingelikufa. Yesu akasema hata kama amekufa atafufuka. Haleluya. Akaenda kule akakuta waombolezaji. Waombolezaji wanalia, wanawafariji wakina Martha na ndugu zake. Haleluya. Nafikiri Yesu aliwauliza, mmemweka wapi? Mmempeleka wapi? Wakakuwa wale Wayahudi waliokuwepo wakamwona Yesu anaelekea kule ambapo Lazaro alikuwa amezikwa. Wayahudi wakasema huyu Yesu anakwenda kulia kule, hawakujua kwamba atafufuka. Haleluya, asifiwe Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ndipo ikatokea Martha, Yesu anamuuliza mmemweka wapi? Akasema yuko kaburini, lakini ni siku ya nne ananuka sasa. Haleluya. Watu wengi wamekutisha magonjwa uliokuwa nayo, katika magonjwa wanasema hayaponi haya, haya ni magonjwa yasiyoambukiza, haya ni magonjwa ya namna gani? Haleluya. Wamekwambia utapona, madaktari wamepima, wamesema utapona, wewe subiri kufa. Natangaza leo, natangaza leo, hakuna ugonjwa usiopona. Wewe jinyenyekeze kwa Bwana, naye Bwana atakusaidia. Martha akawa na wasiwasi, akasema Bwana Yesu, usiende kule, huyu ni siku ya nne, ananuka sasa.
Amina.
Haijalishi una miaka mingapi na huo ugonjwa, una miaka mingapi na hiyo shida, una miaka mingapi na kinachokuzuia, kipo kitu kinachozuia. Niliwaambia katika kichwa cha habari, kama unapenda kuandika, andika: ondoa kitu moyoni mwako kinachokuzuia usipate uponyaji. Ondoa kitu moyoni mwako kinachokuzuia usipate uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maagizo tuliyopewa kama wana wa Mungu, watumishi wa Bwana, hata wewe mwenyewe ukiyafuatilia, lazima uponyaji uingie nyumbani kwako, lazima uponyaji uingie katika mwili wako. Ni taratibu na wakati, ukivifuata vitu hivi lazima Bwana akuokoe. Haleluya. Si kwa sala na nini vikomboayo. Yesu akawaambia, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, hawawezi kuendelea kuwa hivyo. Kwa jina langu mtasema kwa lugha, kwa jina langu mtafanya miujiza hata ambayo mimi sikuifanya. Inabaki kwetu kuamini na kuondoa vitu vinavyotuzuia. Bwana asituponye, Bwana asitubariki, Bwana asituinue. Viko vitu ambavyo unatakiwa uviondoe.
Amina.
Wakati Lazaro na siku ya nne, ndugu zake walikwisha kukata tamaa kwamba sasa ananuka. Sasa anafanyaje?
Ananuka.
Hata nakwambia, hata kama ingekuwaje, Mungu akiamua kukusaidia Akiamua kukuponya, Mungu akiamua kukubariki, Mungu akiamua kukuokoa katika shida na ndugu wanaokuvizia, lazima akuokoe, lazima akusaidie, lazima akutie nguvu, lazima akuinue, na watu watabaki na kushangaa kwa nini watu wanajichelewesha kwa kutokufuata utaratibu wa Bwana. Mtu aliyeokoka ana thamani kubwa kuliko watu wa kawaida. Mtu aliyeokoka Bwana amempa mamlaka. Mtu aliyeokoka Mungu amemuinua kutoka mavumbini. Mungu amemuinua aketi pamoja na wafalme.
Amina.
Leo watu wengi wameshindwa kupokea miujiza yao, kupokea uponyaji wao, kwa sababu kuna vitu hawajaviondoa katika mioyo yao.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Yesu, Martha anasema nuka sasa. Sema amen.
Ndio.
Tena anamwambia amekuwa maiti siku ngapi? Siku 4. Haleluya. Yesu akasema liondoeni.
Jiwe.
Wale watu wakaliondoa jiwe. Haleluya. Sema amen. Mwambie jirani yako wakaliondoa jiwe.
Wakaliondoa jiwe.
Sema wakaliondoa jiwe.
Wakaliondoa jiwe.
Walipoliondoa jiwe, Yesu akasema maneno haya, anainua macho juu, anasema macho yake anainua juu, anasema maneno haya, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia na unanisikia siku zote. Yesu akalia kwa sauti. Nani analia kwa sauti? Yesu analia kwa nini?
Sauti.
Kwa sauti. Yesu akalia kwa sauti. Sema Yesu akalia kwa sauti.
Yesu akalia kwa sauti.
Tena sio ndogo. Biblia inasema kwa sauti kuu. Anasema maneno haya, sikiliza. Lazaro njoo huku nje. Amen. Haleluya. Kumbe hata aliyezikwa anasikia kama yatakwenda kwa utaratibu. Yesu anafika kaburini, anasema Lazaro njoo huku nje. Kifafa njoo huku nje. Kansa njoo huku nje. Ukimwi njoo huku nje. Kisukari njoo huku nje. Ulevi njoo huku nje. Uhuni njoo huku nje. Umalaya njoo huku nje. Haleluya. Unasikia kwa sababu ulevi unasikia. Sema amen. Ulevi unasikia Bwana. Uhuni unasikia. Uasherati unasikia. Uzinzi unasikia. Kiburi kinasikia. Akasema Lazaro njoo huku nje. Haleluya. Biblia inasema akatoka nje yule aliyekuwa amekufa. Akatoka nje. Akatoka nje yeye aliyekuwa amekufa. Amefungwa nini? Sanda mikononi na miguuni. Alafu amefungwa leso, si ndio? Machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, mfungueni sanda, mfungueni leso, alafu muache aende zake. Leo ugonjwa unakuacha, labda usio umeamini. Leo masikini unakuacha. Leo kifua kinakuacha. Leo tasa unakuacha.
Amina.
Leo ugumba unakuacha.
Amen.
Toka nje.
Amina.
Wewe kifafa, toka nje. Wewe makata, toka nje. Wewe chini, toka nje. Wewe mizimu ya ukoo, toka.
Toka nje, usimtese tena mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. Akasema mfungueni sanda. Sanda nini maana yake? Sanda ni kile kitu kinachomfunga mtu aliyekwisha kufa ili asifurukute, abaki hivyo hivyo. Haleluya! Inawezekana umefungwa na sanda ya mambo fulani yanayokuzuia wewe usiweze kufanya kazi, yanayokuzuia wewe kukasirika kwa wepesi, yanayokuzuia wewe kuwaona wengine hawafai. Hiyo ni sanda. Haleluya! Yesu akasema muondoleeni leso. Nini maana leso? Ilikuwa imemfunika macho ili asipate kuona. Leo upate kuona, leo upate kusikia, leo upate kukombolewa. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo kwa shida zako. Yesu yupo akuondolee nguvu ya giza. Yesu yupo akuondolee tabu. Yesu yupo akuondolee vitu vingi unavyoviona ni maisha yako ya tabu, lakini leo uwe huru. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema akawaambia, Bwana Yesu asifiwe sana, mfungueni muache aende zake.
Amen. Amen.
Leo watu wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, wanajirudia rudia kwa shida, unateseka teseka kila wakati.
Amina.
Daktari hawezi kukwambia utapona, lakini Mungu hawezi kukwambia utapona, kwa sababu amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hajasema kwa kupigwa kwake sisi tumeshindwa kupona. Yako magonjwa mengine ya ndani, iko taabu inakuzunguka, ziko shida zinakutembelea. Umejaribu kwa akili zako, umejaribu kwa kunywa maji, umejaribu kwa kujirushia mchanga, umejaribu kwa vitambaa na ilizi mbalimbali, lakini hujapokea. Kilichokuwa kinamzuia Lazaro asitoke nje ilikuwa ni jiwe lililowekwa mlangoni katika kaburi alipokuwa amewekwa, mpaka lile jiwe lilipoondolewa ndipo Lazaro akafufuka.
Amina.
Kipo kitu kinachokuzuia.
Amina.
Kipo.
Amen.
Kipo.
Amina.
Kikiondoka Bwana atakubariki.
Amina.
Kikiondoka utaishi maisha mazuri ya kimungu.
Amina.
Saa nyingine unasikia amani, saa nyingine amani inaisha. Haleluya. Na kueleza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka, asiyeshindwa na madhehebu ya dini, asiyeshindwa na vitu vya ajabu. Yeye peke yake ndiye anayeshughulika na roho yako, ndiye anayeshughulika na mke wako na mume wako na watoto wako na familia yako. Ni Yesu peke yake mwenye kumaliza shida hizo, ni Yesu peke yake mwenye kumaliza matatizo haya. Kwambia nikutana na mtu mmoja nikamwambia, kwa nini huji kanisani? Ni kanisani nakuja tu, nakuja tu kanisani. Nikamwambia, kwa nini umekuwa na hali ya namna hii? Akaniambia, bwana mchungaji, tusifuatane fuatane kwenye mambo ya wokovu, wewe jua yako na mimi niendelee na upagani. Kipo kitu kinachomsababisha atamke maneno hayo. Walioko kwa Yesu Baba ni wanyenyekevu, wanayasikia maneno ya Mungu, wana majibu ya kuridhisha, wana majibu ya unyenyekevu kwa wale wanaowauliza habari ya mema.
Amina.
Nikamwambia, mbona umekuwa hivi? Akaniambia, shetani ananitumikisha. Mpendwa katika Bwana, usifikiri uko salama. Kiko kitu kinakuzuia. Unataka kufanya mazuri, Yale unayotaka kuyatenda huyatendi, yale ambayo ungetaka kuyatenda yanakataa, lakini yale usiyoyataka ndiyo unayoyatenda. Haleluya! Na ukumbuke wiki inayokuja tunayoanza, tunaanza na habari za siku za mwisho. Uje uelewe ni kitu gani kinachokuzuia usiwe mnyenyekevu, ni kitu gani kinachokuzuia usirudi kwa Mungu wako, ni kitu gani bado kinakufanya wewe uiangalie dunia kwamba ndio inachemka, wakati dunia inaelekea mwisho, imeisha ishika njia. Matukio peke yake unayasikia, hata wewe mwenyewe kwa kutazama, hata ukifungua simu unakutana na habari nzuri na mbaya, tena habari mbaya ndio nyingi. Kwa nini usichangamke ukarudi kwa Bwana, ukainua macho yako ukamwambia Bwana, ninakusikia siku zote na wewe unanisikia, naomba Bwana uniponye. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vitu vinakuzuia, kuna vitu vipo. Usipomjua Yesu vizuri, unaweza kufikiri hata wazazi wake na Yesu walipoondoka wakifuatana na mtoto Yesu, baada ya muda walijikuta hawana mtoto Yesu, wakaanza kumtafuta. Hebu ni wapi ulikomwacha Yesu? Hebu ni wapi baraka zako zinapopotelea? Unajitahidi kuchuchua uchumi wako unakwama, unajitahidi kuuza redio imeshindikana, unajitahidi kuuza kiwanja inashindikana, umeuza asset umemaliza. Kule unakoelekea utauza nini? Kule unakokwenda utafanya nini? Ni wakati ambapo wa kuondoa jiwe lililokuzuia usipokee baraka. Sema amen. Ni wakati wa kuondoa vile vitu vinavyokuzuia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kujitazama na wakati wa kujidharau, wakati wa kujishusha, ili Bwana akuinue kwa wakati wake. Muda unaendelea, mchana unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku unaendelea sana, mchana unakaribia. Watu walio wa Mungu, ni wakati mzuri wa kuyapima maneno ya Mungu. Sio wakati wa kucheza na dini, sio wakati wa kucheza na mambo fulani, ni wakati wa kucheza na roho yako. Utakuwa wapi? Siku ile niliwaambia viko vitabu, wewe uko kwenye kitabu gani? Cha mbinguni au cha kwenye mzengo au uko kwenye kitabu cha kanisani? Maana kuna vitabu. Haleluya! Mimi mchungaji Lutta ninataka nikae kwenye kitabu cha uzima, sitaki kitabu cha hukumu, maana kuna mambo mabaya, wevi, waoga, wachawi, walawiti wako huko wako huko huko, tuwape mgongo, tuondoke kule, tutoke. Usijihesabia, iko siku, usifikiri unayoyafanya hayatakuwa na mwisho, yana mwisho. Hata ungewaficha wanadamu, leo Mungu ameangalia. Hata ungewaficha wazee wa kanisa, hata ungewaficha wachungaji, Bwana anaangalia, anajua maisha yako, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyoamka, jinsi unavyowaza, jinsi unavyocheza.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Bwana. Yesu akawaambia liondoe jiwe.
Amina.
Hiki ndicho kizuizi kinachozuia Lazaro asitoke nje.
Amina.
Leo nakuita, nasema Dorcas, Susana, Mariamu, Petro, toka nje.
Amina.
Pale ulipofungwa ufunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Pale penye shida, shida ziondoke.
Amina.
Unapotazama ulimwengu jinsi ulivyo, utaisha na tamaa zake hivyo hivyo. Sisi tuliokoka tunajipanga. Mchungaji anajipanga na watu wake, mwinjilisti anajipanga, mshirika anajipanga, shemasi anajipanga, mzee wa kanisa anajipanga. Wakati utafika Yote yatasimama.
Amina.
Yote yatasimama. Kuna kitu kinakuzuia, unakijua wewe. Kipo kitu kinakuzuia. Unaweza ukawa, niliwaambia juzi, unaweza ukawa mzuri juu, watu wakakutazama wasema huyu ndio mwenyewe, kumbe ndani wewe ni nyoka. Kumbe ndani mawazo unayowaza ni mabaya. Haleluya.
Amina.
Uwe wa nje na ndani vifanane. Haleluya.
Amen.
Ukijitazama kwenye kioo, sura ya jana ifanane na ya juzi, sura ya juzi ifanane na ya leo.
Amina. Eh.
Leo watu wengi wamemwacha Mungu. Wanapofanikiwa, wanapojenga majumba, wanapofanya biashara zinanawiri, wanafikiri Mungu hayupo. Mungu yupo.
Amina.
Mungu yupo.
Amen.
Ni kitu gani kinakuzuia?
Amina.
Kipo kitu. Ondoa hicho kitu. Utamwona Mungu anaingilia afya yako. Mungu anaingilia maisha yako. Mungu ataingilia familia yako. Mungu atakulinda, atakuponya, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake ulio hodari, atakuponya na mauti zote, atainua watoto wako, atainua mipango yako. Lakini kuna jambo linakuzuia. Ulianza vizuri, leo unakwenda kumaliza vibaya. Historia ya maisha yako unayo wewe.
Amina.
Na kukumbusha, viko vitabu, viko vitabu, viko vitabu. Unaweza ukakosekana kwenye kitabu cha Matendo, lakini usikosekane kwenye kitabu cha Nzengo. Jina lako linaweza likakosekana huko mbinguni alipo, lakini haleluya, kwenye vikoba lipo, kila siku lipo.
Amen.
Kwa nini Lazaro alifufuka? Kwa nini Lazaro alifufuka? Lazaro alifufuka kwa sababu tayari alisikia sauti ya Yesu ikimuita, Lazaro njoo huku nje. Alisikia sauti ya Yesu ikimuita. Leo watu wamekuwa ni wajuzi wa maandiko. Leo watu hawataki kuguswa. Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Jehova, injili ya Yesu itasimama.
Amen.
Jichanganye mwenyewe.
Amina.
Fuata mchanga, fuata maombezi haraka haraka. Mambo ya Mungu hayaendi kwa haraka haraka. Bwana wetu ni wa utaratibu. Subiri hata ikiwa miaka mingapi. Subiri, malangoni pa Bwana atakubariki tu. Baraka za Bwana ziko kwa wamchao. Utapata watoto, utapata pesa zako kwa kufanya kazi. Sio mimi mchungaji Lutta hapa niseme pokea hela, pokea nyumba, pokea watoto. La, hapana. Bwana ana utaratibu wake. Ukifanya kazi lazima ule, ukifanya kazi lazima utajenga nyumba, ukifanya kazi lazima utanunua gari, ukifanya kazi lazima utanunua biashara yako. Bwana atainua, Bwana atakupigania. Hata watu wangejipanga maelfu na maelfu, Bwana yuko pamoja na wewe.
Amina.
Kumbuka katika maisha yako,
Amina.
kumbuka kuonywa, kumbuka kunidhamishwa, kumbuka kufuata utaratibu wa Mungu. Kipo kitu, jiulize mwenyewe hapo ulipo, hivi ni kitu gani kinachonizuia? Wakinigusa mimi na kuwa sieleweki, ibada nakuja mara moja, yani nipo nipo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wanafika mjini? Wangapi wanafika mjini? Hapo mjini kati hakuna jengo kubwa, si ni soko lilikuwepo hilo zamani.
Amina.
Watu waliokufa nyuma miaka 7 akifufuka pale shanga, hapa sio Mwanza, anaweza kusema hapa labda ni Dar es Salaam. Lakini haya yote yatabomoshwa. Utakatifu wako, haleluya. Kwa nini unashindwa kujikwamua kwenye shida ambayo uliiendea? Kwa nini Shindwa kumrudia Bwana. Liko jambo moja, yule mtu aliyekuwa kwenye kisiwa cha Bethesda, yule alikuwa akikaa anasubiri maji atibuliwe. Bwana Yesu alimuuliza swali moja, nikufanyie nini? Haleluya! Baada ya kutamka kwamba nataka kupona, anasema sikiliza Bwana Yesu, hiki kisima huwa kuna wakati malaika anashuka anakuja kuyatibua haya maji. Anayeingia wa kwanza, maji yanapotibuliwa ndiyo yeye anayepona ugonjwa wake aliyokuwa nao. Haleluya! Lakini yule mtu akasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Kwa mazoea aliyozoea, alizoea kutiwa birikani, alizoea kusubiri maji yachemshwe. Yesu akaingia kinyume na taratibu, akamwambia inuka, jitwishe godoro lako uende, sasa umepokea uponyaji katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akamwambia inuka uende. Tunashindwa kuelewa. Haleluya! Yesu tunayemtumikia, Yesu tuliyemwamini, kila jambo analiweza, ili mradi tufuate taratibu zake. Kama unaona Bwana Yesu hajatenda, badilisha, kuna kitu kinazuia. Hebu geuka, geuka kulia na kushoto uone.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikamuuliza mtu mmoja, mtu mkubwa kabisa, mkubwa kabisa, miaka karibu 72, nikakutana naye amefungia suruali hapa hapa, anasema yeye ni papa. Sijui papa ni hapa, atembea huku nyuma imepinduliwa hivi kama amevaa sketi, iko hapa. Nikamwambia mtumishi, umefika na huko? Anasema unajua, nikwambie neno, huu ni mwaka wa 3 siko kanisani. Haleluya. Uko wapi? Nacheza kamari. Ameacha shughuli zake anacheza.
Kamari.
Bahati mbaya ukapigwa muziki pale. Simoni ya Fini. Ndugu. Mpaka nibidi niondoke tu. Anacheza tumbo tu hapa. Huku kote pamesimama anacheza hapa tu. Nikasema ni yeye au kuna kitu, kuna mashine? Kumbe ni pepo linamchezesha. Niliwaambia juzi, wa mama, wa baba, mnaocheza kamari, mnaobeti, una tofauti na mtu anayekula ugoro, una tofauti na mtu anayekunywa madawa ya kulevya, kwa sababu ni tabia. Haleluya! Tabia ya umalaya ikiingia huwezi ukaiondoa kwa akili. Tabia ya uzinifu ikiingia huwezi ukaiondoa kwa maarifa na elimu. Tabia ya kuiba ikiingia, ile ni roho. Mwenye kuondoa roho hiyo Bwana ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa pale Kalvari peke yake. Ubarikiwe na Bwana. Huwezi kuiondoa tabia ya uasherati kwa akili au kwa kuvizia vizia, mpaka ukubali ufunguliwe sanda, mpaka ukubali ufunguliwe leso. Ubarikiwe kijana, ubarikiwe na Bwana mbinguni. Mpaka ukubali. Usipokubali utabaki na sanda, usipokubali utabaki na leso, usipokubali utatoka nje, lakini vifunguliwe hivyo vitu. Unaweza ukawa umeokoka, unanena kwa lugha, lakini bado ni mwasherati. Unaweza kusema umeokoka, unasema naingia kanisani, lakini ni mzinzi. Unaweza kusema umeokoka, ni mzee wa kanisa, sijui ni shemasi, lakini wewe ni mlevi, ni mlevi aisee. Hebu geuka, tunakufungua sanda leo, tunakufungua leso leo, tunasema maisha yanayokukabili yote, roho ya uzinifu iondoke kwako, roho ya umalaya iondoke kwako, roho ya kutokuhudhuria ibada iondoke kwako, roho ya kutombariki Mungu iondoke kwako, na Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Nakwambia yule mtu alicheza, nasema ngoja niondoke hapa. Nafika pale, sema njoo mchungaji, bado kuna kawimbo kamebaki.
Ule wimbo naukumbuka. Walikuwa karibu na hao wanaouza miziki. Kuna wimbo okusakura okusakura. Alipokuwa anasakura yule baba miaka 70 anasakura. Kuna nguvu ya ziada. Ukiona mtu ni mlevi sio yeye, iko nguvu inayomtumikisha. Ukimwona mtu ni malaya, ukiona mzinifu, ukamwona mtu ni mwasherati, iko nguvu inayomtumikisha, na mapepo hayawezi kuondoka kwake mpaka akubali kutoka kaburini. Wako watu, wako watu umezaliwa ukiwa mzuri, ukasoma shule ukawa mzuri, ukaingia kanisani ukiwa mzuri, ghafla ukabadilika, ghafla maisha yako yakachenji, ghafla majibu yako yakabadilika. Bwana anatulinda kwa nguvu ya ajabu. Bwana anapenda mama umtumikie Mungu, si kwa hasara. Mungu anapenda vijana mtumikie Mungu kwa faida. Mungu anapenda mabinti wamtumikie Mungu kwa faida. Mungu anapenda wazee wamtumikie Mungu kwa faida. Mungu anapenda wababa wamtumikie Mungu kwa faida. Ni kitu gani kinakusababisha wewe usimuone Mungu? Umefungwa na nini? Umefungwa na nini? Haleluya. Maisha yako yamefungwa na kitu gani? Neema unazozipokea za Bwana ni nzuri juu ya maisha yako, lakini umefungwa na nini? Utapona katika ugonjwa ulionao. Wala usitegemee kwamba Mungu atambariki. Unamtania Mungu, Bwana asifiwe, huku ni mlevi, hawezi kukubariki. Hana formula ya namna hiyo. Ukiona walevi, ukaona waasherati wanafanikiwa, wale hawakumjua Mungu, walienenda kwa namna hiyo, na ndiyo maana Mungu wa mbinguni anawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki, ili itakapofika siku atakuhukumu kwamba kama ni mvua nilikupa, kama ni biashara ulifanya, uliingia kanisani ulifanya nini. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati huo ambao kila mmoja amfuate Kristo. Hizi roho unazionaje? Roho unazionaje? Usifikiri hata kama una ugonjwa waweza kugongwa na pikipiki. Usifikiri huna ugonjwa waweza kugongwa na gari. Unafika roundabout, Mungu umemchosha, akasema ngoja nivune. Na Mungu akiamua kuvuna hazuiliwi na mtu, lakini wewe huwezi kuvuna shamba ambalo hujalilima wewe, huwezi kulivuna, lakini Mungu anavuna shamba ya mtu yeyote yule. Sema amen. Ana uwezo wa kuvuna shamba lolote alitakalo. Shamba ni wewe. Anaweza kuamua hujaugua, hujafanya jambo lolote, Bwana akajitwalia. Hapa wote ni wakulima. Mungu akiamua kwenye shamba la mahindi ambalo ni watu wake, anavuna. Amen. Mimi nikienda shambani kwangu nilipolima nikakuta mahindi, si unachagua? Kwani unavuna yote? Nachukua hilo hindi, itanisaidia leo kula makande. Navuna. Ndivyo alivyo na Mungu. Hebu tubadilike, hebu tugeuke, hebu tumuite Bwana. Inawezekana uko kwenye dhiki, lakini kipo kitu kinachokusababisha usibarikiwe. Kipo kitu kinachosababisha